Yaani labda hii kama yule nani ule usitoka na Mungu nani ule akachomekea hapa na hapa akahapa na Steven Sey ile.
Alikuwa nani? Yule ameondoka. Steven Sey.
Naam. Kwa nini nimezungumza hivi? Za ndani kutoka Morocco. Sasa hivi tuna watu jua safi eh? Tuna watu wasafi si masahara pande zote za Afrika.
Za Afrika.
Za ndani kutoka Morocco kwamba tayari Chama na ile klabu yake inaitwa RS Berkane tayari wamesha
Ndio. Ndoa imevunjika.
Chana.
ndoa yao imeshakuwa chakari chakari.
Eh, eh,
Vuru vuru, yes, ya kutokana na kuna vipengele wale jamaa wameshindwa kuvitimiza wa Simba Sports Club.
Mahakama pia.
Sasa hii tena hii sio mahakama tena hii.
Kwa hiyo unamwaga mali
Kwa sababu hii mada sababu ishakuwa sasa gumzo mtandaoni, nakumbuka ile mada kwa mimi tuwaelezea tu kwa ufasaha upate kujua, yani hizi za ndani sasa hizi.
eh.
Kwa hiyo kutoka kuna vipengele walishindwana na mabwana na Simba Sports Club. Moja ya vipengele wale mabwana walitoa fedha ambazo ni nusu, itakiwa mpaka kufika hii Disemba kuna fedha washamalizia. Sasa zilizobaki ni nyingi sana.
Desemba mwaka jana
Kwa hiyo
kuliko
kuliko walizotoa.
zotoa. Kwa hiyo mabwana sasa katika kuridhishwa pamoja na mchezaji walikuta kwamba wenyewe hakuridhishwa naye na mchezaji pia hana furaha.
Eh,
Shaba mzuri hana furaha kabisa. Kwa hiyo wakaamua pande zote mbili kumalizana imadi ile swala yake.
terminate.
Kwa hiyo kilichobaki hapo kwamba ni Chama na Simba Sports Club.
kwa fedha iliyobaki.
Lakini fedha iliyobaki tena shughuli tena hiyo yani kwamba tena fedha imaliziwi na kuna kiasi kidogo cha fedha wanatakiwa kirudi kule kwa wale mabwana ili kumchukua mchezaji.
Hakuna.
Kwa hiyo alichoambiwa tu yeye mchezaji kama kuandika barua ya kuvunja mkataba ili
Kwa sasa maana yake hapo makubaliano ni kama yameingia kwa timu mbili, ambayo ndio ameleta urahisi
yes, urahisi zaidi. Kwa hiyo kilichobaki hapa ni mchezaji na Simba Sports Club. Sio kwamba kumsajili, yani kwamba ni tayari kuna asilimia kubwa kwa mchezaji ni mali ya Simba Sports Club. Ila kilichobaki ni kumrejista katika kuingia kwenye kikosi, kwa sababu kumbuka Simba wana wachezaji 13 tofauti na Yanga.
sasa
Katika 13 wao mpaka hivi kapungua mchezaji huyu
Moja.
mmoja.
mmoja ambaye ni Duncan Nyoni, si ndio ambaye amevunja naye mkataba. Lakini katika nafasi ya Nyoni yule Mnigeria uliomuona yule Udo jana ilipigishwa shoti na media fulani hivi.
David Udo,
Huyu ni mtu mmoja Instagram anaitwa African nini? Anaitwa African Sports. Huyu bwana anatumiwa sana, labda niwaambie, anatumiwa sana na mawakala wengi sana barani Afrika.
Atie shoti.
Atia shoti. Kwa hiyo bwana akatia shoti
Anagongesha.
Oh, anatakiwa Yanga.
kwamba Yanga wanataka kumchukua ili kurithi nafasi ya Mukoko Tonombe. Watu kambini hajakaa kwa amani wewe.
Kumbe kitu hata hakipo.
Sema bata chini kambini na baba pakaliki. Nigeria kazima simu. Au chumba chake nitakupa na nani chumba chake. Hawajamuona kwa muda. Kumbe jamaa alipo Forodhani anakula zake urojo. Shoti hiyo.
Mzee wa Kudere.
Usitoe hela wewe.
Mzee wa Kudere.
Kwa nini bwana? Kula zake urojo jamaa basi. Kuna nini ndio?
Lakini mimi nikaa nashangaa.
Kuna uwezekano mkubwa jamaa akawa amesainiwa na akaziba ile nafasi ya Duncan Nyoni yule.
Nyoni yule.
Yes, kwa anakuwa 13. Sasa huyu Triple C ndio kwenye vipengele vya kumuongeza wapi? Lakini sasa za ndani kabisa tumezipata kwamba kunawezekana Sergi
Za ndani sana. Pascal.
Pascal.
Sultan wakamrejista katika CAF Confederation, wakamremove katika
Aha.
Ligi.
Lo.
ligi. Wakimremove katika ligi inakuwa kama ile naniliu ya nani
Kata.
Hata
so dakta kwa Triple C akadumbukia mule katika masuala ya naniliu ya ligi pamoja na CAF Confederation Cup. Yes, na ndio maana kama kumbuka vizuri kwenye post yake wakati ilivyotoka ratiba ile aliandika vipi kwamba hii yani hili kundi limekaa kama kimtego mtego hivi, nakumbuka yani kwa nini
lakini sasa hivi
kwa sababu tayari ashaitumikia ile RS Berkane.
katumikia Berkane
hii group stage
group stage
Hapana.
inawezekana anacheza.
Hapana.
Kwa nini?
Yule jina lake lilishakuwa registered kucheza.
Hata stress.
Kuna unajua
Huwezi ukamwongezea kutoka katika timu ambayo alikuwa anacheza.
hii ni raundi ya awali jua hii.
Huwezi ukamwongezea katika timu ambayo alikuwa anashiriki.
Anyway, yote kwa yote tutajua.
Kuna maana
Labda wangemchukua Aucho.
NBC na FA.
kwa NBC na FA tu basi.
Wangemchukua Aucho.
Okay, tuache NBC na FA. Kwa hiyo hizo la zingine zaidi kwamba Shibob.
Shibo.
Shibob alikuwa Shibob unajua alikaa takriban kama miezi miwili alikuwa na timu. Na mmoja ya mwalimu alikuwa anataka attacking midfield, Simba wakamuonesha Shibob. Wakamhadithia historia yake.
Kwa sio kama Shibobu ndo aliomba tena.
Bwana nani aombe bwana?
Sasa kama ndo kaomba aje afurahie na
Mwalimu Katika kutaka wachezaji akaletewa ile Shibobo akamwelezea story yake ambayo alipita hapa alicheza vizuri tu.
Yeah.
Akauliza kwa nini mmemwacha? Akasema sababu sasa ya kumwacha, chukua hii nikupe, kae naye naondoka zangu namaliza. Shibobo mazoezini wakati anakuja Steven kipindi kile. Shibobo jua lugha ya English. Unajua Sudani eh?
Inglesa.
Yes, English sio vizuri. Kwa sasa wakati mwalimu anamwelekeza yeye, kuna wakati mwalimu mazoezini move move move, unajua Shibobo kana delay. Kwa kabili Steven akaja ile move akamsukumiza. Huyo move.
Alimshika shingo ile.
Kwa ile move mambo kama aka Martin Somjole ule nanili ule modo fulani hivi mtu mwenye suti anaitwa Martin Kadinda.
Ah, huu vipi? Mbona tunashikana tena na nani?
Eh.
Mwamba kama Martin Kadinda hivi yani. Yaani wewe unasukumizaje wewe? Ndio basi mwalimu sasa kutokana na utovu wa nidhamu ikaingia hapo ibifu lao. Ndio maana hakumkata kwa sababu ya performance. Hakuwa na maelewano mazuri na mwalimu nani Steven.
Yeah, hiyo ni kweli.
Ndio maana akaondoka zake Shibobo. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wengi walikuwa wanauliza swali. Shibobo hakukatwa kwa sababu ya uwezo, alikatwa kwa sababu ya kutoelewana na mwalimu Steven. Na kipindi kile Steven alikuja mambo alimwakia shekhe, nakumbuka FA Premier League.
Ndio.
Utamsikiza nani? Shibobo afu aondoke Steven.
Hapa.
Kwa hiyo ina maana Pablo akasema nimuone. Lakini za ndani Pablo kamuona anasema hajaridhishwa naye za ndani. Ndio maana ile kauli ikatoka kwamba akatuomba aje tu kufanyaje?
Ghafla wakachange gia watu.
Gia angalau tuajacha wewe.
Yes, hizo ni taarifa za chini ya kapeti ambazo amezitoa mzee wa Kudere Ricardo Momo kuhusiana na Chama Clatous ambaye kutokana kwa mujibu wake anadai kwamba katika fainali ya michuano ya Kombe la Mapinduzi Chama Clatous ataonekana jukwaani, na akatolea mfano pale mwanzoni kwamba atakuwa kama Steven Sey wa Namungo yule ambaye alikuwa akifunga bao anachomekea alafu anapunga mkono. Kwa hiyo katika fainali hiyo ambayo itachezwa siku ya kesho tarehe 13 mwezi huu wa kwanza mwaka 2022, Chama Clatous atakuwa jukwaani akifanya ile style ya Steven Sey akiwapungia mashabiki na wapenzi wa Simba Sports Club katika visiwa vya Zanzibar. Kisha moto utaanza kuwaka kunako NBC Premier League na baadaye katika michuano mingine ambayo Simba Sports Club inashiriki msimu huu. Hizo ni taarifa za ndani kama alivyosema Ricardo Momo. Sasa yetu ni macho kusubiria kama ni kweli zitatokea au bado ni tetesi au ni assumptions za Ricardo Momo na pengine zinaweza zisitokee. Kwa hiyo macho na masikio ni yote kwa mchezo wa fainali ambao utachezwa siku ya kesho. Nipe komenti yako, unafurahia urejeo wa Clatous Chama?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.